Mbingu ishuke na iwe wazi juu yetu. Nafsi hizi zimekaribia kiti chako cha enzi. Kutana kila mtu Jehova na hitaji lake. Tunaomba amani na salama. Uwe pamoja nasi katika muda huu, katika programu hii Baba uweze ukaisimamie. Yesu ni Bwana. Ambia aliye kando yako Yesu ni Bwana. Mwambie tena anaweza. Amina, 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 amina. Mchekee kidogo. Fikiria tangu asubuhi hujacheka na yeye. Ni mgeni mpya ambaye Mungu aliruhusu mkae naye kwenye ibada. Basi nafurahi sana kuona wageni katikati yetu. Na mimi naweza kuwa mimi ni mgeni kwao, lakini Mungu alifurahishwa siku ya leo tuweze tukawa pamoja. Nafikiria wale wanaonijua, naitwa Mtume Paulo, baba wa nyumba hii ambao Mungu amenipea maono ya Omega ili tukutane katika kiti chake cha enzi kupitia madhabahu haya. Na sina uwezo wa kufanya jambo lolote isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye anafanya hiyo kazi. Na ikiwa umekuja mahali hapa, si mimi nimekuita, lakini Roho wa Bwana amekuleta. Alafu neno hili linaweza kutusaidia katika mchana wa leo, hata kesho. Hii neno linaweza likakusaidia hata kesho na kufungua maisha yako ya kesho. Wewe connect na hii neema ya siku ya leo. Siku ya leo iko tofauti na ya jana. Tulikuwa mahali hapa kwenye mkesha, kuna neno ambalo tulipokea, najua lilibariki watu. Na hili tena ni lile lingine ambalo litakubariki siku ya leo. Fungua tu moyo wako uwe tayari kupokea. Toka katika somo linalozungumza kuhusu kufahamu sababu za mateso ambazo zinakungangania kwenye maisha. Katika hii wiki tumejifunza hii somo na tunaendelea na hiyo somo mpaka tukaribie mwisho. Najua kesho tutakuwa tumemalizia hiyo somo, tutaanza tena somo nyingine. Kwa nini umeokoka na unangangana na mateso? Ijapokuwa tunapoingia mahali kuna Kristo, Mungu anafungua maisha mapya juu ya hali yetu. Na tulijifunza kwamba Mungu alikuwa na tabia kutembelea Adamu na Eva katika shamba la Edeni. Na dhambi ilipokuja kuwatenganisha pamoja na Mungu, Mungu tena aliwajia katika hali ya maono na ndoto. Inamaanisha katika ulimwengu ya kiroho pana kawaida ya kwamba Mungu lazima akutembelee. Roho yako ikikuwa dispose, ukimjengea Mungu madhabahu, roho yako inapokuwa imefungua hitaji, yani kiu ya kumwona Mungu, Mungu anakujia. Na anapokuja anaachilia baraka. Hawezi kuja mahali ulipo atoke kwa gisi, utoke kwa gisi ulivyo kutana na yeye. Lazima kuna kitu kinaingia kwako. Sasa tumejifunza kuhusu baraka. Kwa nini baraka Mungu aziachilie kwetu? Mungu ana njia nyingi sana za kuachilia baraka. Na tumejifunza, tuliachana na hiyo somo. Sasa tunaingia katika sasa, kwa nini mateso yanazidi kutungangania ijapokuwa tunakaribia Mungu kila mara, naye anapokutana na sisi tunajua kwamba anaachilia nini? Baraka. Sasa kwa nini hapa tuko na Mungu anapoona kwamba kuna mateso mengi yako juu ya maisha yako, umesoma umeokoka, lakini mbona mateso yanakungangania? Anatuma neno. Waweza kumsubiri kwenye maono, haupate maono. Waweza kumsubiri kwenye ujumbe wa nabii wa Mungu, hakuna nini? Hakuna ujumbe, lakini anaweza akatuma neno. Tukaona kwamba katika wana wa Israeli walipokuwa Misri, alituma neno lake, na neno haliwezi kuja kwako lisipokuwa na mjumbe anaobeba neno. Nami nimetumwa mahali hapa nikuletee neno litakaosaidia maisha yako. Na tukajifunza kwamba kuna viwango vya neno. Kuna neno, kuna andiko na kuna maneno. Mungu ana viwango karibu tatu ambavyo anatumia ili akuje azungumze na wewe. Tukaona ya kwanza, anatuma lile neno lake kwako personally, peke yako. Si neno linalohusu mtu mwingine, ni lako peke yako. Litafanya nini? Ni neno la kukusaidia ili uweze kulitendea kazi. Hii ni hatua ya kwanza, ni kiwango cha nini? Cha neno aliyotuma kwa kukusaidia. Jambo la pili, kuna nini? Neno lingine la kukufundisha na kukufunulia njia utakayopitia ili uweze ukatoka katika mateso. Tukaona hatua ya tatu, Mungu anatuma neno linaloungana na nyakati zako, majira na nyakati zako, ili liweze kukutoa katika shimo.
Alo, katika viwango vitatu hivi usipopata huu msaada utasema Mungu amenyamaza. Na nitakueleza kwamba katika ulimwengu ya kiroho kuna principle, kuna wakati Mungu ananyamaza. Utaomba, utatafuta unabii, lakini Mungu yuko kimya, haongei. Kila anachohitaji ili akujibu, neno lililo ndani yako lililopokea, lile ndio litaleta jibu na mlango ya kutokea. Sasa wewe huishi neno, husome neno, wewe maisha yako ni kuomba peke yake, lakini hauna neno. Na ndani ya neno ndio kuna nini? Ndio kuna solution. Maombi yanakuja fanya kazi kwa kuchipua lile neno lililo ndani yako na linavaa mwili. Na tukaelewa ya kwamba maombi ni nguvu ya kuchamsha lile neno. Neno ni kama mkono, waenda kuchukua vitu vyako mahali vipo. Ni kama miguu itakayotembea kuenda kukaribia baraka. Maombi ndio yasukuma nini? Neno. Sasa waishi kwenye maombi, utakuwa na nguvu, lakini hauna mikono ya kushika vitu vyako. Vyote viwili vyatembea pamoja. Mtu akizungumzia kwamba neno peke yake ndiyo kazi, atakuwa amekosea. Neno na maombi vyatembea pamoja. Mtu asiyesoma neno, mtu asiyeomba, huyu mtu hawezi akapokea. Sasa Mungu anatuma neno na lile neno litapata neema kulingana na maombi uliyoyaomba, na Mungu atafungua anga, anakuonesha mlango ya kutokea. Na neno likazungumza kwamba hawezi akatuma jaribu. Mungu haruhusu jaribu iliyo zaidi ya nguvu zako. Mbingu inapima, inapeze jaribu ambalo limekujia. Mbingu inasema haiwezekani, hii jaribu iko kiwango cha juu. Mungu anaruhusu ile jaribu lifike kwenye dimension yako ili usiweze ukaachilia. Na natafuta milango ya kunini? Ya kutokea. Bwana asifiwe. Mimi nagusia tu kwa wale ambao hawakukuwepo. Tukaona ya kwamba jibu tulisoma katika kitabu cha Yeremia 23:23. Yeremia 23:23 asema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Na maanisha Mungu yuko kando yako. Hajakataa kujibu, hajakataa kusikia, anakusikia, lakini anakusubiri wewe, disposition yako ya lile kiwango cha neno kilicho ndani yako, ukikisumbukia, ukikitendea kazi lile neno, alafu utakapofika katika kiwango cha lile neno aliyekutumia, naye anaonekana. Leo aweza kuwa hajaonekana kwako, kwani neno ulilo nalo haulijali, umelitupa, na ndio kuna solution. Anasema niko kando yako, lile neno liko hapo kando yako. Tukaona mfano kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu akamwambia Musa, una nini? Anasema nina fimbo kwa mikono yako. Akasema wewe elekeza fimbo kwenye bahari. Bahari ikafanya nini? Na wakavuka kupitia nini? Fimbo. Tunaona watu 5,000 walilishwa chakula kwa samaki ngapi? 2 na mikate mitano. Hawajaita vitu kutoka mbinguni, vitu viko kando yako kupitia neno la Mungu. Mungu lazima unaposoma neno litakupatia ufunuo ya kuelewa kile kinachostahili kukufungulia milango. Si vitu ambavyo tena tutaitisha mbingu, hapana. Omba Mungu, nipatie macho ya kuona kile kitakachonisaidia ili niweze nikavuka. Mbingu imeshamaliza kila kitu, ni kwako kutokuwa na ufahamu. Tuko na mwanamke ambaye mume wake alifariki, alikuwa mtumishi wa Bwana, amekufa na deni. Wakaja wakasema tunashika watoto wapeleke. Akaja mahali kuna nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu, Biblia haijaongea kama aliomba. Akasema Mungu hamna. Akamwambia una nini? Akasema na nini? Nina chupa ya mafuta. Akasema nenda katumie ile chupa la mafuta, na akaondoka. Hakuna mambo kusema mpaka tunaachilia. Never. Ni neno. Mungu yuko nyuma ya neno lake na yuko nyuma watumishi wake wanaponena jambo linatendeka. Nimeitwa mahali hapa Omega, niachilie hiyo neema uipokee katika jina la Yesu. Akajaza vyombo. Nitakueleza mahali kuna neema ya Mungu. Mungu anafunga macho anapokubariki. Ni wewe ndio unashindwa kuchukua tena vyombo vingine. Akasema vimejaa, kama basi nifanye nini? Mungu yuko tayari, hajawahi kataa kukujibu. Yuko tayari kujaza tena vyombo vingine. Angeenda hata wapi na wapi achukue vyombo, hata itakuwa kama ni makontena ngapi angejaza. Nitakueleza Mungu hajashindwa kukubariki. Disposition yako na courage yako ndio shida.
Mateso yanatung'ang'ania. Kuna vitu vingine ambavyo mioyo yetu ingali na mashaka. Tunafikiria sana mambo ya kale, mambo ya kiasili, tunadute na Mungu. Anasema nimekuja kwenu ili niwatoe katika utumwa, niwatoe katika mateso, niwatoe katika umaskini, niwatoe katika hali ya magonjwa. Wewe ndio usikie sasa neno langu na uliweke kwa tendo, utaona kama mimi Mungu sitaonekana. Bwana asifiwe. Acha nicheke kidogo. Huyu Mungu yuko mahali hapa, anatenda kazi. Utakutana naye katika jina la Yesu. Sasa katika siku ya leo tutaona sasa, tukaona ya kwamba kuna vitu aina karibu sita. Kuna vitu sita vinavyotumwa na Ibilisi ili akuje akumalize. Usione mkono wa Bwana, ukae katika mateso. Cha kwanza, kukosa toba. Unapokosa toba, kuna shida haitaondoka kwenye maisha yako. Kwani dhambi yafungua milango ya shetani apate nafasi na napata haki ya kukaa kwako. Dhambi. Watu wa Mungu, nahitaji tuelewe kitu kimoja. Mtu anizimie pale kidogo. Mshakazi, wewe kamata hii shifo zima. Dhambi ikikaa kwenye maisha yako, tayari umefungua mlango ya nini? Ya shetani na mapepo zote. Muniangalie mahali hapo. Muniangalie jicho langu. Nasema ukikaa kwenye dhambi, na dhambi inatokana na makosa uliyofanya muda mwingi na ukazoea makosa. Mtu anakuja sema, maana yake nimesahau. Tena kesho nimesahau. Inaendelea kusahau, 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 kusahau. Unakifanya kimakosa. Ni makosa, ni jambo inaonekana kitu kidogo. Acha nikueleze. Usiwahi ruhusu kitu kikae kwako ambacho ni kibaya. Ni mbegu ndogo lakini inaendelea kimea siku kwa siku. Haya makosa yanazaa dhambi. Yaani dhambi ni wingi wa makosa ambao haukutubu na kuacha. Na dhambi ikikaa kwako ni virusi. Ni kama asidi ambayo unaiweka kwa mavazi. Unaweza kaweka mahali hapa asidi. Utaona mavazi ni mazuri tu yako sawa, lakini ukijaribu kugusa hivi unajikuta fanya haina tena nguvu. Mimi naandika mahali hapa. Wale wanaonifuata, dhambi inazaa maovu. Maovu ni wingi wa dhambi ambao ilikaa muda mrefu na ukutubu. Hii yaleta laana. Na hizi laana zaleta nini? Vifungo. Na hivi vifungo vyaleta nini? Kifo, mauti. Ndio mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa ukikaa kwenye makosa, kuna watu ambao ni waongo. Kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa kwenye seminar, ni pastor. Anapiga simu anasema najua sasa hii mimi niliko Likoni na tuko pale town. Hey, sorry. Nimevuka tena ng'ambo. Ni kama uko Matonge. Lakini unapigia mtu unamwambia useme sasa hii niko Kanzuli. Ni Kanzuli nzuri au ni Kanzuli? Kanzuli. Tena ni pastor. Na navaa kola. Mimi nikamwangalia. Nikasema yu katika hiyo level. Yaani yeye kuongea uongo yeye kwake ni kawaida. Mimi nikashangaa. Mimi nitakueleza, mimi nikiongea kwako hii kitu kuna nilikiombea nikasema Mungu nisaidie nisiongee uongo. Lakini unaposhangaa unashangaa mtu ambaye unajikuta ni yeye ndiye anaweza akatusaidia kwa kutuonya ili hii makosa yasikae. Yeye anafanya. Unajua sasa niko mahali fulani. Kadiri waendelea kukaa na hiki kitu kwenye maisha yako, siku kwa siku kinaendelea kikigrow. Yaani dhambi ni kama pyramid ambayo ni base. Inaanza chini, unaijengea kupitia makosa. Ni mlima mkubwa ambao unaendelea ukikua siku kwa siku. Haya ni makosa. Hatuende hivi, tunashuka. Hii flash iko hivi. Makosa yana njia juu yakishuka. Iko 1%. Tufanye 10%. Sasa dhambi inakuja na inachukua 20%. Ukiingia katika hali ya maovu, Imepanda tayari, unasikia unafika hata 50%. Ukiingia kwenye laana unasikia inafika karibu 75%. Ukiingia kwenye vifungo deja viko 90, 95%. Mauti tayari 100%. Sasa wewe ambao ulichukulia makosa kama kawaida, jua ya kwamba yanaendelea yakifanya kazi. Ukiruhusu pepo moja kuingia kwenye maisha yako, inaita mwingine. Wako na esprit gentil. Wao wanasikilizana sana. Mmoja akiingia aseme nimefungua mlango, na we kuja, Kabibi kuja, ehe. Na mwingine Stefano kuja, tuko nimepata nafasi. Wanaendelea wakigrow siku kwa siku, lakini wewe unaowabeba hautajua. Ni vitu ambavyo vinaendelea vikijenga. Sasa Biblia inasema ukikaa katika dhambi na ndani yako unajikuta hauna oga wa dhambi, elewa mauti iko kwenye maisha yako. Wakati umefanya dhambi, kuna wakati unakuwa na mshtuko ndani yako, unajikuta amani haipo. Ukitubu na kutengeneza, Mungu anakusamehe. Sasa jambo la kwanza ndio hili, lazima ndani yako uwe na regret. Nitasema nini katika Kiswahili? Unajuta. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima unatengeneza. Hapana, kujitambua. Unajitambua, unajuta, alafu unajitambua, mahali nimekosea ni mahali fulani. Ndio hapa sasa hatua sasa unatubu, kutubu. Ya nne, unaamua kuacha. Na ya tano, hapo ndio sasa msamaha unaonekana hata mbingu, na ndio Mungu anafanya nini? Anakusamehe. Lakini leo tumekaa katika maisha tumefanya dhambi, nitatubu. Unakaa katika hali ya dhambi na hauna kujuta. Shetani atakaa kwenye maisha yako. Wengi wanatafuta sema, Baba, nimeamua unisamehe, unisamehe, unisamehe. Lakini hivi vitu haviko ndani yake. Kutubu ni kuacha, ni kuamua kuachana kile kilichokuwa kimekaa kwenye maisha yangu na kikatawala. Nimejuta kwa nini nimefanya jambo hili. Unajitambua kwamba umefanya dhambi, unasema Baba unisamehe, mimi natubu. Na unapoamua kutubu, amua kuacha, sitarejea tena. Lakini wengi anasema tutafanya dhambi lakini tutatubu. Mtu asikudanganye. Hakuna toba ambalo umesubiri tutafanya toba kisha ufanye dhambi aseme nitafanya toba, hauwezi ukasamehe. Hii jambo hili hapa ndio watu wengi wameshinda. Utamwona dhambi hiyo ya kitambo ya mwaka jana ni hiyo hiyo tu, unasema sasa nimetubu. Umetubu vipi? Je, uliacha? Ni unajikuta maisha yako yanaendelea kididimia siku kwa siku. Hii ni pursa ina konsekansa yake kwenye maisha yako, hata ya kiroho hata ya kimwili, yafunga vitu. Hii 50% alama zitaonekana kwenye maisha yako. Acha kuchezea dhambi. Dhambi ni mbaya. Inapokuwa 75% alama zaonekana ukishuka. Sikusema unaendelea ukipanda, washuka kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye connection zako, kwenye maombi, kwenye kusoma neno, kwenye hali hata ya kubarikiwa. Hivi vitu haviwezi kukujia, kwani kuna vitu, kuna roho inayonyonya vitu vyako. Leo tumetazama dhambi kama ni kitu cha kawaida. Dhambi yaharibu maisha yako, yafunga milango yako hata ya kesho, hautaona baraka. Ndio unajikuta mtu amekosa, amekaa kwenye hii kitu kinazaa, ni vitu endelea vikigrow.
Utakuja kuviona kwenye maisha yako vitu vikitendeka na vimekwama. Na ni Mkristo. Na Wakristo wengi wako mahali hapo, wanaishi na haya maisha, na wanapokaribia Mungu wanasema Baba utusamehe, lakini hawajawahi tubu na kuacha. Ndio unasikia Mungu anasema dhambi zenu zakaa daima machoni mwangu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Dhambi ikikaa ikitawala maishani mwako, jua ya kwamba wajikaribisha kifo. Kifo cha maisha. Sikusema mpaka utaweka kwenye jeneza ndani ya serikali, hapana. Ni maisha yako kudidimia siku kwa siku, na unaendelea ukifungwa. Jana ulifungwa mkono, siku nyingine utafungwa mkono mwingine, siku nyingine kutafungwa miguu yako, kiuno chako kitafungwa, kila chochote chako kitafungwa, biashara itafungwa, connection zako zitafungwa. Kwani haukutubu na kuacha? Jiulize wapi ulipo, maisha yako yako wapi? Dhambi ya jana tena leo. Si unajua nilitubu jana. Nakwambia usimchezee Mungu. Jana nilitubu, mimi najua nimekusamehe. Mungu anaangalia kama kweli ulijuta na kuamua kutubu, kutengeneza na yeye na kuacha. Hapo ndiye anakusamehe. Na ni hapo ndiye anafunga milango adui aondoke, atoke kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja ambaye ni mtumishi, anaongea na msichana fulani, tutatubu tu, tutafanya tufanye ngono, lakini tutatubu tu. Ni ndio hali watu wanafikia. Utaona waimbaji, utaona Wakristo kwenye kanisa wakifanya hiyo hali, tutatubu. Umetangulia sema tutatubu, kisha unafanya dhambi. Ndani yako haujute kwa nini? Hauna kitu ambacho kinaweza kukuambia kwa nini imekuwa, kwa nini tuwafanyia hiyo dhambi. Tumechukua dhambi kama kawaida. Na ndio sasa shetani anakaa na anasema nina haki ya kukaa kwenye maisha ya huyu mtu na mateso. Ndio Wakristo wengi unawahubiri, unasema upokee baraka, unakuta Mungu anakuzungumzia leo utaombea watu na mimi nafungua milango yao na wataona, lakini hawaoni. Kwa nini? Wameshikilia dhambi kama sheria. Usiondoke hasira, usiondoke kiburi, usiondoke. Ewa watu ni wabarikiwa, lakini hawajielewe. Wao wenyewe wamefunga milango za baraka, wamekaribisha mauti na shida. Taishi tu kilia, ukiomboleza. Hauna ushuhuda. Mwaka huu ni ule ule, kesho ni ule ule. Unasema jamani, mbona unamkaribia Mungu? Mbona hakuna alama? Watu wa Mungu lazima tutembee na alama za Mungu. Wakati dhambi imeondoka, Mungu anakutembelea. Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimeamua narudi mikononi mwako. Dhambi sinitawale. Maisha yangu si ya dhambi. Maisha yangu ni ya utakatifu. Katika jina la Yesu. Amina. Acha nikueleze siri moja. Shetani hatumii pesa kununua haki yako. Shetani hatumii pesa kununua haki yako. Yeye anatumia chuki, anatumia hasira, anatumia tamaa ili achukue haki yako. Anatumia vitu vilivyo kinyume ya neno la Mungu, vilivyo kinyume ya mapenzi ya Mungu, na akiviweka kwako tayari ana haki ya kukaa kwako. Amenunua haki yako. Na ninachikuta hapendi kuondoka, anasema nina haki ya kukaa, lazima nikae kwenye maisha yake na nimumalize kwa jinsi alivyo. Na utajaribu kukemea ile pepo, nasema siondoki, nina haki ya kukaa hapa. Takueleza, pasipokuwa toba. Toba ni kutengeneza na Mungu, na shetani unamrejeshea vyake, alafu ndio unakuwa huru. Una mizigo ya shetani, usipoiachilia anasema nina haki ya kufanya kukaa hapa. Jana nilifanyia mfano mmoja, niseme dada mmoja tulimwombea, alikuwa na pepo 800. Zile pepo 800 tunapigana nazo pa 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 pa, zinaondoka. Tukimwombea tena zinasema hatuondoki. Nasema nyinyi mnasema mmeenda. Sasa nyinyi mmetoka wapi? Asema sisi tunakaa, hatuwezi tukaondoka. Kwa nini? Nauliza zile pepo, kwa nini? Wanasema haki yetu, tuna haki ya kukaa kwake. Huyu dada alikuwa ameshafanya connection na wao akitafuta pesa. Ana mashati aliyofanya, si ameingia. Lakini tunapomuuliza, je, hakuna vitu ambao unaelewa ambao umemkosea Mungu? Asema hapana, niko sawa. Niko sawa.
Basi pokea Yesu, anapokea Yesu. Lakini hapendi kutubu. Acha nikueleze. Wakati haujatubu na kujifungua wazi, hautapata msaada. Pepo haondoki. Pepo hawezi akaondoka kama na wewe mwenyewe haujamuweka wazi. Tukamwambia dada, tumekuombea, mbona hii pepo hazipendi kuondoka? Zinasema tuko 800 lakini 5 ndio waondoka na sisi wengine tupo. Wisa mwesenge ni kwa nini? 750. Niambie pepo kama hizo. 795. Hapo hapo tukapigiwa simu, tukizungumza na yeye, tubu na utengeneze. Hapana, sina lolote nilishofanya. Simu ikapigwa. Wakatupigia simu, halo, nyumba yako imechomeka, nyumba yote imechomeka, hakuna chochote kimeondoka tu. Pepo anasema nina haki ya kukaa kwenye maisha yake na hawezi akarudi mahali kuna Mungu ili abaki na vitu vyangu. Kachoma kila kitu. Acha kukaa katika dhambi. Usifungue mlango juu ya shetani. Murejeshe vyake, tembea na Mungu. Kuna wale walioelewa somo kama hili. Kuna mama mmoja ambaye yeye alikuwa ameokoka, yeye amefanya kazi ya umalaya, vitu vyake vyote alivyo navyo ni vya umalaya. Akasema pana, mimi natubu, mimi natengeneza. Akaja mahali kuna mtumishi wa Bwana, nilikuwepo macho yangu hii. Akasema mimi sahihi naona vitu vyote ambavyo ninavyo ni vya laana, hakuna kitu ambacho nimeshapata katika uhaki, vyote ilikuwa ni shida. Mimi nakuja naamua hivi vitu vyote mimi naachilia kwa Bwana, alafu Mungu ndiye mwenyewe atajua. Unaona toba, anaamua hata achilie vitu vyake vyote alivyopata katika miaka nenda miaka rudi, akasema mpaka Kristo akae ndani ya maisha yangu na mimi nitambulike mbinguni. Mungu alipoona roho yake na unyenyekevu, Mungu akasema umesamehewa na mumuombee, kisha tafuta sadaka, tutaombea hizi sadaka, vitu vyako vitakasike. Bwana asifiwe. Maisha yako yaweke wazi mbele ya Mungu ili shetani akuondoke. Lakini wengi wanakucheka mahali hapa. Baba, pastor, uniombee. Sijui kwa nini inaendelea. Na najua kuna vitu ameshafanya. Yeye mwenyewe alienda kwa waganga. Yeye mwenyewe kuna vitu alifanya maagano. Ana maagano walifanya. Utafanya hivi, utafanya hivi. Anapoona mambo imekwama, ndiye anatafuta mtumishi wa Bwana. Tena kuliko kukua wazi, tena anajificha. Mwachosha watumishi wa Bwana na mnajua kile kinachowazika. Waishi maisha inayofanana ya utakatifu na wewe si mtakatifu. Wewe unatoka mahali hapa umehubiriwa ya kwamba achana na dhambi, tena wewe ndio huo. Makosa saa yote. Hapana, si Mungu anajua nitatubu. Usiwe ukasubiri kutubu kwako kila siku. Kuna wakati Mungu namchosha na Mungu anasema mwana wangu alikufa msalabani, damu ilipomwangika akatolewa kuwa kafara ili achukue dhambi zako. Sasa wewe wamrejesha kila siku msalabani. Kuna wakati Mungu atakunyamaza. Asikunyamaza katika jina la Yesu. Shetani akisema nina haki kwa kwenye maisha yako, ndugu yangu umeteseka. Tulipigana na zile pepo, mwishowe pepo zikaongea, huyu alifanyaga hivi. Kuna wakati dhambi zako zitafunuliwa na haujaongea, lakini kilicho ndani yako kikipata moto wa kuchamsha kinaongea. Alifanyaka hivi, akafanya hivi, alituitaka akafanya hivi, akafanya hivi. Sasa na sisi hatuwezi tukaondoka. Alipotoka katika hii hali akamwambia sasa, dada, niambie habari ya kitu fulani. Niambie habari ya kitu fulani. Na ni kweli. Anasema mmetambuaje? Wewe hupendi kutubu. Watu chosha bure. Ndiye anafungua sasa kila kitu kuwa wazi. Ndiye anasema shida zaweza zikangangana, hazikubali kutoka, kwani kukosa toba. Soma kitabu cha Hosea 7 mstari wa kwanza. Hosea 7 mstari wa kwanza. Wakati hupendi kutubu, shetani anakaa anasema nitamaliza huyu mtu. Hosea 7 mstari wa kwanza
Hosea 7 mstari wa kwanza.
inasema
Wakati nilipotaka kumponyesha Israeli, maovu ya Efraimu yalifunuliwa na mabaya ya Samaria, maana wametenda uovu na mwizi anaingia na jeshi la mnyang'anyi wanateka Nchi.
Bwana asifiwe. Wakati anatafuta ponye Israeli, tena dhambi zingine zinainuka. Acha nikueleze. Wakati hujatubu na kuacha, kuna dhambi zile ulizoficha zinakuja tena mbele ya Mungu. Zinakuwa renu saa yote zinakuwa naonekana. Nahitaji nimponye kwani amekuja anasema unisamee. Baba unisamee. Mungu yuko tayari kusema nakusamee. Lakini anaposema nakusamee, mara moja maovu vyote ulivyoweka kwenye maisha yake ambayo hujawahi tubu na kuacha tena vinarejea. Alafu inakuwa nil sans effet. Si mimi naongea neno la Mungu. Kuna makosa ambayo tunayo ndani yetu tunayaweka, hatupendi kutubu kwa kweli na kuacha. Kisha tunakuja, baba, unafunga mchana wote, unasema baba, hata stoma na 40 jours, 30 jours, na maovu yako ndani hujawahi acha. Mungu anaposema umelia kwa kweli, lakini niko tayari kukusamehe, mbona tena reclamation zinakuja? Naomba Mungu akusamehe katika jina la Yesu. Usishikilie shetani. Usifanye shetani kuwa rafiki yako. Toba ni kukiri na kuacha. Bila hilo dhambi zitafunuliwa siku kwa siku. Sasa angalia maisha yako tangu uliokoka, ni vitu gani ambavyo hujaachilia? Unasikia unasema, hii nimeshatubu, nimetubu, lakini hapa umoja utakutana kule mbele. Mtakutana wapi? Mbele wapi? Tutakutana kwenye mlango wa wapi? Wa Yerusalemu. Hauendi na hautafika. Unaona mtu anasamea, anasamea, lakini anashikilia kimoja, sema fulani alinikosea, siwezi, siwezi. Na siku nasema utatubu mambo mengine, ukiacha hii, yale mengine yote yanakuja, nasema haustahili. Alafu shetani ana haki kukaa kwako, na shetani wakati unapofanya dhambi, yeye anaandika, anarekodi, anarekodi. Si ulifanya hivi siku fulani, si ulifanya hivi siku fulani. Tuone mfano mmoja, wakati Musa anakuja kuchukua mwili wake, siku kulikuweko vita, malaika walipigana vita, walikuja na rekodi, wasema mlimwambia zungumza na mwamba, yeye akapiga mwamba. Unaelewa? Lakini shetani yeye hajui wakati ulishatubu, hapendi kuelewa. Yeye anasema ulifanya kinyume ya mapenzi ya Mungu, nina haki. Yeremia 50 mstari wa 7 anasema watu hao walitenda dhambi juu ya Mungu wao aliyo makao ya haki. Alafu nina haki, mimi sijafanya dhambi, nina haki ya kukaa kwao. Leo mateso mengi yametungangania kwani hatujatubu na kuacha. Utaona watu ni waimbaji, utaona watu wanaimba, utaona watu ni waasha wadiakoni, utaona watu ni manabii, utaona watu ni Wakristo, wanabeba zile Biblia, wanatembea pole pole, wanaimba kabisa, unasema yes, hapa kuna watu. Ingia ndani ya mioyo yao, hawajawahi tubu. Kutubu ni ya juujuu. Wanajifanya kutubu kwenye formula ya dini, ijapokuwa kutubu ni mambo ya kiroho ya kujitambua na kuamua kuacha. Ndio Mungu anakusamehe. Utawaombea, unajikuta mateso ni yale yale, unajikuta ni wale wale, hakuna mabadiliko hata kwenye maisha hata ya kimwili. Shida si ya Mungu, shida ni ya wanadamu, hawapendi kuacha. Acha Bwana kujie jioni ya leo katika jina la Yesu. Mbona mateso yananing'ang'ania? Angalia, chunguza maisha yako. Dieu est bon, Dieu est fidèle. Mungu hajawahi bariki, Mungu hajawahi kataa kubariki watu wake. Lakini dhambi inazuia presence ya Mungu kuja kutembelea. Na Mungu anapokuja anakuletea baraka. Akikuta kuna vitu ambavyo vimesimama tayari umefanya roadblock. Unamzuia ili akuje achilie vitu. Mimi utabarikiwa katika jina la Yesu. Tutakapoachana na dhambi Mungu anakufungua. Acha kuangalia maisha unayokuwa nayo. Wewe chunguza tu roho yako. Angalia tu roho yako. Acha kuangalia mbona niko katika haya maisha, haya maisha yanapita. Na tulizungumza kwamba mateso, shida zaweza zikaonekana lakini zina mwisho wake. Lakini wewe una uwezo ya kuleta mwisho ya kitu kulingana na vile ulitengeneza na Mungu. Bwana asifiwe. Naona tunauzika sana lakini hiyo ndio kweli. Lazima niguse roho yako. Kuna mahali tulikuwepo, tulipogundua mambo kama haya, tukatengeneza na Mungu na Mungu akafungua baraka. Bwana asifiwe. Tunaenda hatua ya pili. Ile kukosa kutubu yaleta mateso, inakungangania, haipendi kuachilia. Ya pili, Kukosa maarifa. Anaposema kukosa maarifa ni kutokujua. Maarifa ni nini? Ni kukosa kuweka neno kwenye tendo. Waweza ukajua maandiko lakini huwezi kuyaleta kwenye tendo, pratique. Pale umekosa maarifa. Waweza ukasoma hata teolojia, wanasema yule alisoma, wanazungumza kwamba yeye ana maarifa kwani alisoma, lakini hakupata ufunuo wa lile neno na kulitiisha na kulitenda, yeye hana maarifa. Aliye na maarifa ni mtu ambaye alisoma na akatendesha kile alichosikia na kukikamilisha. Huyu ndiye ana maarifa. Bwana sifiwe. Soma Isaya 5:13 na 14. Isaïe chapitre 5 verset 13.
Isaya sura 5 shairi la 13.
13 na 14.
13 na 14. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hii watu wangu wamekwenda kwa kufungwa kwa sababu wanakosa akili. Na watu wao wa heshima wanakuwa na njaa, na wengi wao wamekauka na kiu.
14.
Kwa ajili ya maneno haya, Hadesi imepanua sana tamaa yake.
Yes.
Na kufungua kinywa chake pasipo kipimo. Na utukufu wao na wingi wao na makelele yao, na yeye anayefurahi watashuka ndani yake.
Unasikia? Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa na wengi wanao kiu. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo kuzimu. Unapokosa maarifa, ulimwengu ya giza inafungua nini? Milango. Kuzimu inafungua milango, nasema wale ndio watu wetu, watu wenye cheo, wale ambao wanajijua tayari milango inakuwa ni yao. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni maskini, wewe ni tajiri, milango tayari huko. Kwani ulikosa nini? Maarifa. Alafu anasema kuzimu imeongeza tamaa zake. Kuzimu kuongeza tamaa zake ni watu kuwadetourner kutoka katika vitu vya kiroho, washughulike sana kwa vitu vya kimwili. Leo utamwona mtu hawezi kuwa na Biblia, lakini ana simu na WhatsApp na Facebook, TikTok. Anasema kuzimu imeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi. Kila dhambi yoyote leo imekuwa kama kawaida. Leo kusikia mtu aseme mume na mume, mume na mume walioa, si tumeelewa vizuri? Na wengine wanatamaa nao hiyo kitu ifike pande hii. Inamaanisha kuzimu imefungua nini? Milango na tamaa. Leo kumwambia tafadhali achana kwanza na hizi Facebook, tafuta muda wa maombi, hana muda wa maombi. Lakini tunaona mtu anafunga simu saa 7 za usiku, saa 8 za usiku. Ukimuuliza ulikuwa naomba, hajaomba hata dakika moja, lakini yuko kwa TikTok kucheka. Hey, hey, hey. Utaona mtu ni peke yake kwa nyumba, unafikiri watu ni watu wawili, kumbe yuko kwenye TikTok. Kuna nyimbo inayosema Kasongo mwana yeye mubali nanga. Hako ndio utakuwa unasikia kanaimba, unasikia mtu nyuma Kasongo mwana, kisha unasikia macheko. Hey, hey. Jaribu kusema tusome neno na tuombe. Watu walisinzia kitambo. Inamaanisha kuzimu imefungua milango. Msiombe, msiimbe, msitafute muda wa Bwana, mkuje pale mahali tulipo. Hivi viwango anasema bila asema na utukufu wao, wingi wao na ghasia yao wanaifurahia. Ana sasa kadiri waendelea kufanya hivyo, anasema hushuka na kuingia kuzimu. Huko duniani ukitembea, ukifanya vitu vyako, lakini umezuia vitu vya kiroho, lakini mlango ya kuzimu uko nashuka polepole. Kasenge mwana ye mobali nanga.
Kasongo mwana ye zanga libala uko naenda wapi? Wapi? Inakutoa kwa vitu vya kiroho vinavyokuunganisha pamoja na Mungu. Anaondoa maarifa. Usisome neno, usisikilize neno, usitendeshe neno. Inakuweka position nyingine. Itakuleta distraction. Distraction inasema leo simu ndio kuzimu. Ndani ya simu kuna vitu vizuri na kuna vitu vibaya. Sijakataa, simu yatusaidia sana. Lakini leo usipojua ya kwamba ndio kuna mlango ambao kuzimu imeshafungua, ndugu yangu, unaingia kuzimu. Wengine wako duniani lakini wanaishi wapi? Kuzimu. Wanalala kuzimu, wanashinda kuzimu, wanakulia kuzimu, wanavalia kuzimu. Kwani fikra zao zimetoka mahali kuna tumaini ya Mungu. Kasongo tu, Kasongo, Kasongo, Kasongo. Unasikia umesikia Kasongo? Anapiga story ya mambo ya TikTok. Lakini ukimuuliza jaribu kunieleza hata verse moja kwenye Biblia, hajui hata. Lakini anajua historia zote za Amerika, anajua leo ya TikTok zote, anajua kile kitu kinachoendelea. Vitu vya kiroho hawajali, wanajua vitu vya kimwili. Mlango wa kuzimu umefunguka. Kasongo mwana ye ubali nango Kasongo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Bwana ametujia jioni ya leo. Atoe kasongo kwenye roho yako, atoke kasongo kwenye akili yako, akupee Kristo atakaye kufundisha namna ya kutembea. Taifa langu limekosa kuelewa, kuwa na maarifa, tayari wamefungwa. Anasema kuzimu imewafunga. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukua kuwa mateka, wako kwenye vifungo kwa kukosa nini? Maarifa. Uko mateka, umefungwa kwenye akili, si kamba ya mkono, si kamba iliyo kwa mguu, lakini umeshatekwa tayari. Tunapokuombea unaona sheni ziko juu yako, wameshakufunga. Mungu amekuita jioni ya leo ufunguliwe katika jina la Yesu. Akili yako. Soma Zaburi 74 verse 7, 74 mstari wa 20. Zaburi 74, 74 verse 7.
Zaburi 74 10.
74 mstari wake na 20.
Angalia agano, maana pahali pa giza pa nchi pamejaa makao ya ukali.
Yes. Ni hapo.
Amen.
Angalia nini? Angalia nini?
Agano.
Kusema agano ni alliance. Ni alliance uliyofanya pamoja na Mungu. Is covenant uliyofanya pamoja na Mungu. Mungu anasema angalia ile agano uliyofanya na Mungu. Na lile agano ndiyo neno la Mungu. Neno la Mungu lazungumza nini kuhusu maisha yangu pamoja na Mungu? Anasema bila hiyo, anasema maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Watu wanafanyiwa ukatili kwani wamekosa maarifa. Ukatili ni vitu vibaya vimeingia kwenye maisha ya watu. Mambo mabaya yanatendeka kwani hawachunguze agano. Utaona katika harusi mume na mke kuna pete ambao wanavalishwa. Wanasema nafanya agano na mke wangu na namvalisha hiyo pete. Ukirudi nyumbani unajikuta pete ameirusha, unamuuliza kuna nini? Na wakati hauna pete, kila mahali wa vijana wa baba anaweza akaongea na wewe, halo, kuja mahali hapa, wewe ni chombo. Ah, nimeoleka. Sema tuoneshe basi agano lako. Mimi sivai hapa, nimekuwa mzee, hakuna atakayenipenda, nilioa kitambo. Bwana sifiwe. Au nivae? Nauliza, nivae? Na mimi nitapendwa tena jameni? Lakini mimi nakumbuka langu la rohoni na mke wangu nisimkosee. Wengine wamevaa tu nje, lakini roho yuko tayari anafungua tu. Anafanya uzinifu na analivaa. Lakini Mungu anasema kumbuka agano langu. Ulitafakari agano. Kutafakari ni kucheua.
Unafikiria neno la Mungu lasema nini juu ya uhusiano wangu pamoja na Mungu? Anasema mahali hutafakari juu ya agano pana giza na wakatili wanapata nafasi. Les escrocs hawajali mume wako, ni kupatia masolo. Tutavoyager, tutaenda Kampala, nitakupatia $1000, nitakujengea nyumba, nitakujengea gari. Giza imeonekana. Kuliko kuchunguza maagano, alliance yako pamoja na Mungu, wewe unafuata nini? Vitu. Wakatili wanakuja. Wanakuja kumaliza. Leo unajikuta wanawake wengi ndani ya nyumba zao, wanaume wawili watatu inchi, baba ndani ya nyumba ndiye anayezaa na namjere, lakini huyo ndio wa mapenzi, huyu ndio wa depas. Ukatili, agano la Mungu limeshapotea kwake, hana neema, yuko kwenye kifungo, anatembea ameshafungwa kitambo, washakutia kokraka, na wengine wanabebwa. Hata unatembea uko na bondile shatiatia manjonjo manjonjo, lakini umeshafungwa, na wengine wanafungwa kwenye kambi. Tunapokuombea nasema hii kambi inatoka wapi? Kumbe wewe mwenyewe haukumbuke maagano uliyofanya pamoja na Mungu. Uko katika maisha ya giza na wakatili ndio wanatembea na maisha yako. Usisubiri kuona baraka. Mateso yatakungangania, kwani shetani atasema nina haki ya kukaa. Mimi naomba jioni ya leo, chunguza maisha yako, chunguza hali yako. We ni baba, macho yako yanatembea kila mara, wafanya vitu vibaya, kazi yako hakuna uaminifu, kweli ya Mungu imepotea, haki ya Mungu imepotea. Ndio tuaisha tukisumbuka. Watumishi wa Bwana wamefundisha, wameomba, washakazi wameomba, watu wamefunga juu ya nafsi za watu, lakini ukatili unakaa, kwani wao mwenyewe wameondoa maagano na Mungu wao. L'alliance n'est pas respectée. Hatujali neno la Mungu. Wanasema toa fungu la kumi. Hii fungu la kumi laleta tena alliance juu ya baraka. Unahitaji ubarikiwe na upendi kutafakari juu ya neno la baraka. Mungu atapitisha baraka wapi? L'alliance est respectée dans le monde spirituel. Ce sont les principes spirituels. Kila siku ni dhambi. Tunaweza tukasikia neno la Mungu mahali hapa. Ukitoka mahali hapa, lile neno linaondolewa ndani yako, tayari umeanza ongea uongo. Uko wapi? Nilienda Butembo, na uko Beni. Mungu anasema agano langu tayari umefanya nini? Umelivunja. Hiyo kanisa ukiingia pale mtu anaweza kabarikiwa. Na nilikwambia hapa kuna baraka. Baraka ziko tele. Ni wewe kuingia kwenye zile baraka. Ingia kwenye ile maagano, l'alliance de Dieu. Nimefika pale nifanya mwaka sijaona baraka. Chunguza maisha yako. Ni wapi ndio kuna shida? Na wengi wanalia, wengi wanaombolewa, wanaomboleza, hawaelewe kwa nini vitu haviendelee. Wamedharau neno la Mungu. Mungu yuko nyuma neno lake. Wewe utakaye kuja kesho asubuhi, tutaongea hatua ya tatu, na kuna mishale ya kuzimu ambayo inasimama juu yako inayokutatiza usiwahi faulu. Acha nikugusie kidogo. Efesie 6 verset 16. Mishale ya kuzimu ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ni kutotubu. Hatua ya pili ni kufanya nini? Wale wanaoandika, kukosa nini? Maarifa. Taifa langu limefungwa na kuzimu imefungua milango. Tuone hatua ya tatu, mishale kutoka kuzimu, nao yaweza ikakutatiza ukae ungangane kwenye maisha. Efesie 6:16 inasema
Sisi sasa mkikomboa wakati, kwa sababu siku hizi ni za uovu.
komboa wakati, kwani siku hizi ni za uovu. Endelea.
Okay, kwa hivi msiwe wajinga, lakini wenye kufahamu mapenzi ya Bwana.
Mungu anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Tunahitajika tubebe ngao, na ndiyo imani. Mishale yazimwa na kiwango cha imani kilicho ndani yako. Mishale ya kuzimu haiwezi kaondoka kama wewe mwenyewe hauna imani.
Na imani huja unaposikia neno la nani? Neno la Mungu. Acha kuishi kwenye imani ya mtu mwingine. Imani yako ndio itazuia nini? Mishale ya kuzimu. Lakini unajikuta unaishi juu ya imani ya mtumishi wa Bwana, unaishi juu ya imani ya mtu fulani, lakini wewe hauna imani. Inamaanisha ndani yako hamuna neno litakayo kujengea nini? Ukuta. Habakuki 2 mstari wa 4 inasema, tazama roho yake hujivuna, haina ungofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Inamaanisha maisha yetu na baraka tunazo zinategemea imani iliyo ndani yetu. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Sasa kama huna ngao ya imani, inamaanisha ndani yako hamuna kiwango cha neno kilichokaa ndani yako kitakachozuia mishale ya shetani. Yohana ya kwanza 5 mstari wa 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Twashinda vitu vya dunia hii. Hakuna chaweza kikakutisha au kutushinda. Sisi ni washindi juu ya washindi. Kushinda kwetu ni kwani imani yako iko kiwango cha juu. Kilichozaliwa na Mungu chashinda sisteme zote za dunia kupitia imani yako. Ikiwa leo umeshindwa, ni kiwango cha imani yako kilio ndani yako. Bwana sifiwe. Waebrania 10:38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Imani yako na sita sita. Leo unaamini, kesho unaachilia. Leo unaamini, kesho unaachilia. Utakaa kwenye mateso, itakungangania. Kusita sita, na Mungu anasema roho yake haiko tayari. Nimekuja jioni ya leo nikuunganishe na mbingu, nikutoe kwenye hali ambayo umefikia, nikutoe kwenye maisha ya kungangana ngangana. Roho Bwana amenituma na neno lake, na neno lake ni kwako. Neno lake limekuja katika majira au nyakati zinazofaa. Chunguza maisha yako. Maisha yako ni ya dhambi, hujawahi tubu. Kila siku narudi katika hiyo dhambi. Dhambi uliyofanya mwaka jana ni ile ile tu narudia kila siku. Mungu hajawahi samehe. Na shetani anasema nina haki ya kukaa kwenye maisha yangu. Umefungwa ni simu, hauna muda wa neno, hauna muda wa kusoma, hauna muda wa maombi, hauna madhabahu kwako kwenye maisha yako. Shetani anasema nitakaa. Kisha unasema hapana, pastor aliniombea mbona sijaona? Kuna vitu ambao lazima utengeneze. Damu ya Yesu Kristo iliwekwa msalabani na ikatiririka, ikatiririka juu yangu na juu yako. Ili tunapojitambua hiyo damu ina uwezo kutuosha. Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa, kamusalaba Bwana Yesu alipokufa,
Na stahili pata
kuumu
na siwezi mimi
mikujiosha, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Shuka kwa magoti yako. Safi safi kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi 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 kweli, safi safi kweli, Nioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Ambia Baba, unisamehe na kunitakasa. Nimeamua siku ya leo nirudi mikononi mwako. Nimekukosea kila mara, nimechukua kawaida. Dhambi imekaa kwenye maisha yangu, imenitawala. Maovu ndiyo haya, na laana na vifungo, na mwishowe maisha yangu ni mauti. Bwana, narejea tena upya. Tubu na utengeneza. Zungumza na Bwana kwenye kinywa chako. Acha Bwana kutembelee siku ya leo. Iwe siku ya baraka. Mbingu ikutambue siku ya leo. Kumbuka yale uliyoyafanya ambayo hujawahi acha. Amua kuacha. Amua kuacha. Unaanza maisha mapya katika Kristo, ili mateso ya kuondokee. Shetani asiseme ana haki kukaa kwenye maisha yako. Mateso naye yapitia ni mambo mengi madogo ulizarau, lakini Bwana anasema siku ya leo, katika nyakati hii ametuma neno lake ambalo linakuja kuzungumzia na kugusa hiyo virus iliyo ndani yako. Tengeneza pamoja na Mungu. Baba onekana, Baba utujie. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, acha ifanye kazi, acha ifanye kazi. Ilimwangika juu yetu, imemwangwa juu yetu, ili Bwana tupate wokovu, ili Bwana tuweze tukakombolewa. Nafsi zetu zimetekwa, nafsi zetu zimefungwa, alama za giza, wakatili wamepata nafasi. Bwana tumekujia, twahitaji tutembee na wewe, twahitaji tukuone, twahitaji Bwana ututembelee, tutoe kwenye maisha ya kungangana, maisha ya mateso, maisha ya kulia, maisha ya kuomboleza. Bwana, ni sisi ndio tuna shida, uko tayari kutubariki Bwana. Tunaomba Bwana utusamehe. Omba rehema, omba rehema, omba rehema mahali ulipo. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Mungu yuko tayari kufungua. Hata wakasongo wataimba, wewe utasema mimi niko tayari nimrejelea Bwana. Toa fikra zako kwa vitu vya dunia, toa fikra zako kwa mavazi, toa fikra zako kwa TikTok, kwa hali ya WhatsApp, kwa hali ya Facebook. Hapo ndio umefaa muda mwingi. Ambia Bwana unifungue kamba zilizonifunga, kuzimu iliyofungua milango iniachilie. Amen. Simama kwa miguu yako. Kuna watu umewakosea kwenye maisha yao, hawana amani kwenye maisha yao, kwani wewe mwenyewe uliwakosea. Sasa wengi wako katika vifungo, hawajielewi. Umejaribu kutoka kwenye hiyo dhambi, inakurudilia kila mara. Wajikuta hiki ni kifungo ambacho kiko kwenye maisha yangu. Vingine vyatokana na mafamilia, vingine vyatokana na urithi, vingine vyatokana na damu. Wajaribu kuruka, unajikuta tena kambi na kushika, unasema Baba, sipendi niishi haya maisha. Kama unahisi kuna kitu ambacho umeshajaribu kungangana nacho, unasema mimi naachana na hii tabia, lakini kila siku inakujia. Njoo mahali hapa tukuombe. Huyu Mungu anakuja kukomboa mitego iliyokufunga. Wengine wako kwenye kamba, wengine hawajielewi. Hauhitaji uishi maisha unayo, ni kwani kuna dhambi wewe mwenyewe unajua, au kuna kitu fulani kiko kwenye maisha yako haukitaki, lakini kinakujia kila mara, kinakufunga, si kutaka kwako. Mungu anahitaji akufungue jioni ya leo katika jina la Yesu. Njoo mahali hapa tuombe pamoja. Ukiwa na hofu, ukiwa na haya, inakuona kwako, lakini Mungu ameachilia neema. Leo funguliwe katika jina la Yesu. Maisha tunayo lazima ni kujiweka wazi mbele ya Mungu. Mungu anahitaji akufungue. Mungu anapenda kutoe kwenye maisha fulani ambayo si maisha mazuri. Baba yuko tayari kukufungua. Jioni ya leo karibia uso wa Bwana. Jioni ya leo acha Bwana akufungue. Wengine wako mahali hapa wanajikuta ndani yake kuna shene zinafunga. Ndani yake kuna hasira, kuna roho fulani ambayo imeshasimama na inamtatiza. Sijaona mtu mmoja, ninaona watu wengi ambao wana zile shida. Njoo karibia Bwana. Pana malaika wa Bwana ambaye anakuja kufungua. Pana malaika wa Bwana ambaye amekuja. Amekuja anasema leo ni nyakati yako kufunguliwa. Ni nyakati zako utoke kwenye mateso. Ni nyakati za Bwana ili uweze kupokea baraka zako. Mungu yuko tayari kukutembelea kadiri kwa jinsi utakuwa umefunguliwa, na shetani atakuwa na aibu. Kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Nimesikia neno lako. Neno lako ni uzima. Neno lako ni uhai. Unisamehe. Nimeelewa. Nimeona wapi nilifungwa.
Baba unifungue, nimeamua naachana na dunia, naachana na dunia, tabia zote mbaya zinazokaa ndani yangu, zinazonitatiza, mimi nazitangazia. Pepo uliokaa ndani yangu, toka sasa, nimekuacha, naachana na wewe, niishi maisha ya salama, niishi maisha ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu na jeshi lako lote, toka, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu. Mimi si wenu, nimewakataa kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inioshe, initakase, initakase kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyonifunga kupitia madhabahu ya kwetu, kupitia laana, kupitia vifungo na vikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi si mfungwa, mimi si mfungwa, nimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu acha zitembee. Mbingu iko wazi kufanya kazi juu yako. Kongwa, chomeka na mteketee, chomeka na mteketee. Na haribu kazi zote za giza, na haribu tawala mapepo, roho za umaskini zilizosimama. Nasema ni mwisho. Toka haraka, kamba zilizomfunga, minyororo, chilia moto, toka, teketea, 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 chia maisha yake, chia maisha yake. Yuko huru sasa, anafunguliwa by force by fire. Kamba iliyomfunga mimi naiondoa. Kila madhabahu, kila madhabahu chomeka. Yuko huru sasa, ni mubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala yote iliyo ndani yake, yote inayemtatiza kwa njia ya kichawi, ya waganga, ya majini, kila foundation ya dhambi iliyokaa, naondoa kila uwezo. Nasema shetani, hamuna haki, hamutakaa ndani yake. Amewakataa kwenye agano kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema muondoke, chia maisha yake, yuko huru sasa, ni mfunguliwa, nibarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala na kila mamlaka, nasema shetani ondoka. Huyu amekiri kwa kinywa chake na ameamua kutubu na kuacha. Baba umsamehe. Naondoa kila kamba, naondoa kila minyororo, naondoa kila maagano. Shetani, mulisema muna haki, mimi nasema hamuna haki tena. Ninawaondoa kwenye maisha yake na akata hizo kamba, maagano mliyofanya na yavunja katika jina la Yesu. Huyu ni mubarikiwa, huyu ni mubarikiwa, ni mubarikiwa. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Una haki ya vitu vyako, una haki ya ndoa yako, una haki ya biashara yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yote mliofanya kuzimu ya kwanza hadi ya saba, chochote mnachongangana juu ya dada kwa kumtatiza na kwa kumfunga, kuna mambo anayefanya ambayo sikutaka kwake. Shetani, chukua mizigo zako, aondoka. Ametubu na kuacha. Aloachilia, aloachilia, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Toka na mwondoke, toka na mteketee, potea, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, wachawi, waganga, asili kila mahali namtafuta kwa ubaya, kwa kumtatiza. Toka haraka, teketea, teketea, toka, alo, achilia hii mizigo, mizigo hii mizigo, mizigo mliombebesha, toka, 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 achilia, achilia, achilia kiuno chake, achilia, toka haraka. Ala, chukua mizigo zenu, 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 mizigo zenu, chukua mizigo zenu, muondoke, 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 achilia, toka haraka, chomeka na mteketee, chomeka na mteketee, chomeka na mteketee. Yuko huru, amefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naomba nuru ya Bwana imfunike na damu ya Yesu Kristo ifanye kazi juu yake. Mtetee Bwana, mpiganie vita kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho chafu iliyomwingilia kwa kumtatiza, nasema toka haraka. Huyu si wenu. Ameamua na amekiri kwa kinywa chake, ametubu na kutengeneza. Chukua mizigo zako, nyinyi mapepo, nyinyi asili, alomubebe mizigo zenu. Yuko huru sasa, acha, anafunguliwa, anafunguliwa.
Anafunguliwa, anafunguliwa. Moto ndio huu, alomchomeke. Beba mizigo zenu, beba mizigo zenu, beba mizigo zenu. Alumpotee, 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 alumpotee. Pa, chomeka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umuoshe kwa damu yako Yesu Kristo, umfanye kuwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi natabiri baraka juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Dada huyu namkabidhi mikononi mwako Baba, nikiomba neema yako e Bwana. Umkumbuke Jehova, amesimama kwa miguu yake, amekiri kwa kinywa chake ya kwamba ameachana na kila kile ambacho kimemfunga, ametubu na kuamua na kuacha. Nasema kila kamba iliyomfunga, kila mahali adui alikaa kwenye maisha yake akasema ana haki, nasema toka haraka, achia maisha yake, achia maisha yake, chukua mizigo zako na ondoke, enda kuzimu, achilia, toka haraka, chomeka, chomeka, mteketee, teketea, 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 asili potea kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao nimeombea, nenda mkae, wengine wasonge mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka huyu dada mikononi mwako Bwana. Ameamua na amekiri kwa kinywa chake ya kwamba ameachana na kila chochote ambacho kilikuwa kinamzuru. E Bwana, umkumbuke, ameamua kuacha. Naomba Bwana piganie vita. Shetani, chukua mizigo zako. Ni neno la Bwana ya kwamba mtu anapotubu lazima unaachilia. Huna haki kukaa kwenye maisha yake. Toka haraka, potea. Naondoa hiyo laana, mikosi, balaa, roho ya mauti toka, roho ya kukosewa potea kwa jina la Yesu. Namuweka huru sasa, acha afunguliwe. Damu ya Yesu Kristo ifanye kazi. Na tabiri nuru juu ya maisha yake, baraka juu ya maisha yake. Pokea nguvu mpya, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naweka huyu mama mikononi mwako Bwana, amekiri kwa kinywa chake Bwana, kuna yale ambayo yalikuwa ndani roho yake, ameamua kusema nimeacha. Shetani, chukua mizigo zako, nenda kuzimu haraka. Achia maisha yake, achia roho yake, achia roho yake, achia maisha yake, toka na utoweke kwa jina la Yesu Kristo. Alipotea, toka haraka, achia kazi yake, achia maisha yake, achia ndoa yake, toka haraka, alimpotee kwa jina la Yesu Kristo. Mimi natabiri uzima na baraka, Baba watendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Kila utawala wa giza, roho iliyosimama juu ya kutatiza huyu dada, amesimama kwa miguu yake, amekiri kwa kinywa chake ya kwamba anakurudilia tena upya. Baba, naomba neema yako. Shetani toka, toka, toka. Chochote ulichofunga juu yake alifungua, menda kuzimu. Mizigo mliombebesha itoweke, toka, teketea, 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 chomeka, chomeka, alifungua, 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 fungua, fungua, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake. Amekukataa we shetani, amekukataa we shetani, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Hauta mzuri, hauta mzuru, hautakaa kwenye maisha yake. Mimi nafungua, mimi nafungua, mimi nafungua maisha yake, nafungua, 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 nafungua vyote mliofunga, mimi naondoa, mimi naondoa utawala wenu. Nasema ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Pa, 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 pa. Toka haraka, toka haraka, chomeka, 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 chomeka. Leo mnafungua, leo mnafungua, leo mnafungua, leo mnafungua, anafungua, mnafungua, pa, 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 pa. Toka haraka, chomeka, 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 chomeka. Alo mwende, mlifunga akili yake, mlifunga akili yake, alifungua, alifungua, alifungua. Hii mizigo mliobebesha, chomeka, chomeka, pa, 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 pa. Chomeka, teketea, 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 teketea. Ninawazima leo, mimi nasema leo hamuna haki, hamtakaa kwake. Chukua mizigo zenu mwende kuzimu. Re, pa, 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 pa. Hii mizigo mimi naiangusha, naangusha mizigo, naangusha mizigo mliombebesha, hizo kamba, hizo kraka mliomfunga, mimi naziondoa, mimi naziondoa chini ya miguu kila mahali. Alitoka. Na hesabu mara tatu, muondoke. Mara ya kwanza, alochukua mizigo zenu, alifungua. Fungua nafsi yake, fungua nafsi yake, fungua nafsi yake, fungua nafsi yake, fungua nafsi, alifungua, fungua maisha yake haraka, alochukua mizigo zenu, alomwende kuzimu. Mara ya pili ndio hii, mara ya pili ndio hii, mara ya pili ndio hii, mara tatu. Minangoa vyote mlioweka kwake, viliozuia baraka zake, minavingoa katika jina la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Usisalimishe haraka, usisalimishe haraka, usisalimishe haraka. Naachilia upanga wa radi, naachilia upanga wa radi, naachilia upanga wa radi, naachilia upanga wa radi, naachilia upanga wa radi. Mimi nakatakata, mimi nakatakata, mimi nakatakata, mimi nakata zile sheni, nakata zile sheni, nakata zile sheni, nakata zile sheni. Namtoa kwenye makaburi, namtoa kwenye makaburi. Mahali walipomfunga, walifunga maisha yake. Leo anafunguliwa, anafunguliwa.
Neema yako Jehova juu ya udada. Amesimama kwa miguu yake Baba, amekiri. Naomba umtazame, naomba ingilia kati kwenye maisha yake. Yote iliyosimama iliyo kinyume, toka haraka, achia maisha yake. Roho za vifungo, roho za umaskini, roho za kumtangatangisha, roho za mateso, toka haraka. Chomeka na mteketee, chomeka na mteketee, chomeka na mteketee. Alo achilia, alo achilia, alo achilia, alo achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia anga yake, achilia anga yake, achilia ndoa yake. Chomeka na mteketee. Kila roho, kila roho iliyosimama, iliyo kinyume, na ibomoa, na ibomoa, na ibomoa, na iangusha, na vunja, nasema huyu si wenu, amewakataa kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka, potea, potea, achilia, achilia mizigo mliombebesha na iangusha. Toka haraka, alo achilia, alo achilia, alo achilia. Hii mizigo, hii mask aliyomvalisha, minaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Potea, potea. Beba mizigo zenu mwende kuzimu. Beba vitu vyenu mwende kuzimu. Maagano na maneno mliyosema juu yake mimi nayavunja, mimi nateketeza kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu. Potea. Yuko huru sasa, amefunguliwa. Natangaza ushindi, baraka acha zimtafute kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, onekana juu ya udada. Roho zote zilizosimama, kuzimu iliyosimama juu yake kwa kumtatiza, muondoke. Amekiri kwa kinywa chake na ameamua kuacha. Baba, ingilia kati, toka kwenye maisha yake. Vyote mliofunga, ala, chukua mizigo zenu, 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 mwende kuzimu haraka. Alumwachilie maisha yake, achilia roho yake, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Alumtoweke, toka haraka, teketea, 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 mchomeke, alumwende kuzimu. Mizigo zenu. Natangaza uhuru na uzima kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Baba ametenda kazi yake, na waomba tafadhali neno nalolisikia liweke kwenye tendo. Tufungie.